Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema serikali ipo katika makubaliano ili ikiwezekana chaguzi zijazo zitumie teknolojia ikiwemo mtu kupiga kura mtandaoni badala ya kupanga foleni na kusubiri muda wa kupiga kura. Mbali na hilo, pia Nape ambaye amezungumza hayo jijini Dar es Salaam amegusia juu ya ulinzi kwa bara la Afrika ikiwemo Tanzania hususan katika matumizi ya mtandao, kwani kuna baadhi ya nchi ambazo zimejiunganisha na mtandao, matokeo yake zimepata athari mbalimbali.
Tuchambue hasara, tuchambue changamoto, lakini pia tukubaliane kesho ya bara la Afrika mtandaoni ukoje. Na mtaona hapa pamekuwa na mjadala mrefu, na sisi kama Tanzania msimamo wetu ni nini? Sisi kama nchi ni waumini wa uhuru wa mtandaoni, na tumeweka kwenye katiba yetu na kwenye sheria zetu. Lakini tunasema pamoja na uhuru huo, ni muhimu sana kuendelea kulinda tamaduni zetu, kuendelea kulinda watoto wetu, kuendelea kulilinda bara letu la Afrika. Tuna utamaduni wetu kama bara la Afrika, tuna utamaduni wetu kama Watanzania. Muhimu sana vikalindwa, pamoja na kutuunganisha na dunia, pamoja kuwa na uhuru wa mtandaoni, lakini uhuru huo utumike vizuri kuhakikisha jamii yetu iko salama. Tumeona madhara yaliyotokea kwenye nchi nyingi duniani walipojiunganisha kwenye mitandao, madhara kwenye amani yao, madhara kwenye tamaduni zao na maisha yao ya kawaida. Tungetamani bara la Afrika libaki salama, lisiondolewe kwenye mtandao, tusiondoke kwenye mtandao, kila mtu ajiunge huko, lakini tubaki salama. Na la mwisho nimezungumza kubwa hapa, commitment ya nchi kuhakikisha kwamba ikiwezekana chaguzi zijazo ziwe ni chaguzi zinazo embrace, zinazotumia teknolojia, kwamba kwa nini sifike mahali kuwe na uwezo wa mtu kupiga kura mtandaoni, awe na uwezo wa kupiga kura popote alipo, badala ya kwenda kupanga foleni na kusubiri muda wa kupiga kura, lakini kupata huduma mbalimbali za serikali na mambo mengine mengi. Nadhani kwa kifupi tutakuwa na mjadala mzuri kwa siku mbili, na ni matumaini yangu kwamba utaleta mapendekezo yatakayolisaidia bara la Afrika na yatakayosaidia dunia kwa ujumla wake. Swala ni uamuzi. Uamuzi ukishafikiwa, kujipanga sio shida. Shida ni kwamba kwa mfano leo tukiangalia takwimu zetu kama nilivyosema, watu milioni 34 wako mtandaoni, wako kwenye internet. Ukiacha kwamba hawatumii social media, lakini wako kwenye internet. Sasa kama imewezekana na kuna miundombinu mingi inapelekwa huko, leo wanaotumia mobile money, ile fedha za kwenye simu, wako wengi sana. Kama unaweza kununua kitu mtandaoni, kwa nini ushindwe kufanya maamuzi? Watu wanaomba kazi mtandaoni, wanajaza fomu, kila kitu kinafanyika mtandaoni. Inawezekana pia kupanua demokrasia yetu ili ushiriki wa watu ukawa mwingi kwa kuwaruhusu kufanya na ziko nchi zimefanya na zimefanikiwa. Kama nilivyosema kwamba uhuru huu sisi tumeweka kwenye katiba ambayo ndio sheria mama, na tunaendelea kutunga sheria zingine kuhakikisha kwamba huko wanakopata taarifa wanazipata, zinapatikana, wanazimudu, kwamba leo ukitaka taarifa usipate gharama kubwa ya kuzipata. Lakini ya tatu, ziwe ni zilizo bora, kwamba unaweza leo kufungua usihangaike, lakini ziwe salama, alafu ziwe na manufaa kwako, kwamba kama ni mkulima ukipata taarifa juu ya kilimo chako inabadilisha kilimo chako. Isiwe tu kupata taarifa kwa sababu ya umbea, iwe ni kupata taarifa kwa sababu ya kubadilisha maisha yako. Kama ni elimu, ni afya, ni kilimo, sijui ni nini, yote iwe na maana. Hilo ndio kubwa zaidi. Mikakati nimesema pale, kuendelea kuweka mazingira mazuri ya kisheria. Mkakati wa pili, kuendelea kuwekeza ili hata walioko vijijini kabisa, popote ulipo, uwe na uwezo wa kupata taarifa. Ukishaweza hilo, Then uamuzi wa taarifa ni wa kwako, unataka ipi? Ili mradi taarifa zipo zinapatikana popote, then una uhuru wa